Walokole wachanga.
Walokole wachanga.
Ukichoka kuomba, nyamaza. Hata kama unaona mtu anapita kwenye magumu, hata unakuta sasa anakuja kanisani na viraka, viraka. Usicheke, inawezekana unamcheka Mungu. Halo?
Amen.
Halo? Maana Biblia inasema vitu vyote Ayubu alivyokuwa navyo viliisha, akabaki yeye na Mungu tu. Sasa kama wewe sio wa kiroho, ni lazima watu walio na midomo.
Ndiyo.
Hebu sema midomo.
Midomo.
Unajua kuna watu waliookoka lakini midomo, midomo, midomo. Shona fanya Mungu. Ana kamdomo. Wengine sio mdomo mkubwa, ni kamdomo tu. Kambea mbea tu kauongo shabiki shabiki, jamani hivi mmemuona mchungaji? Sio lako. Alafu yule naye mwenye kamdomo naye, hata mimi. Yaani ameunganishwa kwa njia asiyojua, anasema hata mimi nilikuwa na, kumbe na wewe unaona, hata mimi. Ni watu wenye kamdomo, kamdomo, kamdomo. Sasa Elifazi na rafiki zake, Biblia inasema Mungu akawaambia hasira yangu inawaka juu yenu. Walikwenda kuzini? Walikwenda kunywa pombe?
Hapana.
Hasira inawaka kwa ajili ya hawakunena mema juu ya mtumishi wa Mungu. Mwambie mwenzio hapo na hapo.
Hakuna.
Maana mimi nakwambia watu wachanga, Mungu asaidie tu, usipewe kuongoza kanisa ukafikiri ni raha. Hawa hao wanaokuita niombee, niombee, unamwombea amepona. Hao hao ndio wanakuwa kamdomo. Upita kwenye mapito ndio utajua aliye wa kwako ni nani na asiye wa kwako ni nani. Alipopitishwa kwenye mapito Ayubu, ndipo Ayubu akajua kumbe sina marafiki hapa. Mwambie mwenzio point hiyo.
Point hiyo.
Hasira yangu inawaka juu yenu. Wakaambiwaje? Gharama sasa. Waliohusika kumwambia, je, wewe kweli umesimama katika ukamilifu wa Mungu? Wenzio yuko kwenye matatizo, badala ya kufariji sasa wanakuwa mwiba. Endelea.
Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena
Ngoja, ngoja. Habari za nani?
habari za Mungu.
Habari za nani?
Habari za Mungu.
Si walikuwa wanamsema Ayubu?
Ndiyo.
Naomba udake hiyo pointi. Walikuwa wanamsema Mungu au Ayubu? Sasa Mungu amegeuza kibao. Anasema hamkusema mema kwa habari ya nini? Yangu. Ogopana na mtu aliye na Mungu. Ukicheza naye anaweza kufyeka hata ukoo wako wote bila kuogopa, kwa mtu huyu mmoja. Hamkunena mazuri kwa habari zangu, sio za Ayubu. Ni mwisho wa Ayubu na Mungu. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu amedaka kitu hapo?
Amen.
Sio habari ya kumnenea Ayubu nini mema. Hakuweza kunena habari zilizo nzuri kwa ajili yangu. Maliza.
Kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba.
Sikiliza, waliomsumbua gharama hizo wanazopewa huko. Jitwalieni nini?
Ng'ombe waume saba.
Ng'ombe. Utajiri sasa unaenda. Yaani utalazimishwa tu. Mimi nakwambia nikisimama na Mungu, hata nikakwambia usitoe zaka, hata ukanitukana vipi, lakini baadaye utaambiwa na Mungu peleka pale, peleka pale. Sema amina. Mwenzio anayelala mwambie haya, unaota ndoto. Kule Dodoma tulifundishwa. Sikiliza niseme hilo tena. Kule Dodoma tulifundishwa na mtumishi wa Mungu kwamba mtu aliye na umri mdogo akilala ndani ya kanisa, yaani ni dhambi ya kutupa. Lakini mtu kama mzee Tairo au mimi Mbwambo, nikilala usinisumbue, maana ninazitafuta ndoto. Nyinyi mnacheka. Sasa kuna mtu ataota ndoto huku yuko macho. Kwa hiyo Mungu aletee ndoto niwaeleze, lazima ka usingizi kapita. Lakini wazee. Sasa na wewe kijana, yaani hilo ni pepo. Yaani kijana ukimwona amelala, kijana mwenye umri mdogo ni pepo. Lakini mzee akilala wala usimsumbue. Mungu atamwamsha mwenyewe. Piga makofi. Mnashindwa kukaa na wazee maana hebu huyo mzee huyo, sikiliza bwana, ni hekima huna. Kuchunga watu ni hekima.
Amen.
Kwa wazee Alafu kijana eti ni kijana unamkuta au binti, wazee umekufa maiti. Alafu nitakupelekea maiti. Lakini mtu akimzee akilala anatafuta ndoto. Mwisho anasema nimeota kwamba kuna watu wamesimama malaika pale mbele. Kanisa hili lina Mungu. Wewe maono ni wazi wazi. Sasa wazi wazi unakuja umelala, yatakuwaje wazi wazi? Nasema Petro maono yakamjia wazi wazi wakati anaomba huko juu gorofani. Sema amina. Petro bado alikuwa ni hajazeeka sana. Alizeekea kwenye huduma. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo hutalala sasa. Ukilala kweli una pepo. Wewe kijana. Mzee ukiona vipi umechoka wewe kapige tu usingizi. Wala usipate shida. Mimi nilikuwa na mzee wangu kule. Lakini usiogope.